Leo hii tumeletewa kitu inaitwa laana, na laana tumeletewa na Ruto na GASHAGWA na bibi zao, na laana ni ya mvua. Kwa hivyo Wakenya mkuwe makini sana. Wakenya, usitembee usiku ovyo ovyo, maliza shughuli zako mchana, kwa sababu usiku ukiongeza giza na mvua inakuwa ni maneno ingine. Wakenya, jaribu sana muavoid pombe, hakuna kulewalewa ovyo ovyo. Hii mambo ya mafuriko, hata maji kwa mtaro na ulevi haipelekani, kwa sababu hauna nguvu na pia mawazo yako haiko sawa. Kitu ya tatu, usidharau maji ya mtaro. Ile maji ya mtaro ukiona inaenda kasi kwa kasi sana, usidharau ati ni mtaro tu ati unavuka.
Mano kinyuo ng'ato tho.
Hapana, take caution.
Mano kinyuo ng'ato tho.
Alafu ya mwisho pia Wakenya na wale ambao wanapika mutura wapike mutura mapema, tukule mapema ndio tuende manyumbani zetu mapema.
Omiye gimikia.
Na kwa hayo yote tutakuwa tumeokoa maisha. Nitaanza na kwa kushukuru mtu ambaye anaitwa Jeremiah Kioni. Niliona Jeremiah Kioni juzi akiwa na baba na ako kidete sana na baba, baba akikemea Ruto. Jeremiah Kioni, umefanya vizuri sana, hata nikupatie pongezi kwa sababu sijawahi ona Mkikuyu ambaye anasimama kwa opposition venye umesimama kwa opposition bana. Sio kawaida Mkikuyu kusimama opposition mahali ambapo kuna njaa, mahali ambapo hakuna kupatiwa tenders, mahali ambako hakuna marupurupu za kiholelaholela kushoto na kulia. Tunakumbuka kuna Mkikuyu mwingine alikuwa anaitwa Uhuru Kenyatta zile wakati, yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutuonyesha kwamba serikali opposition inaweza join serikali. Wakati Moi alishinda tu hivi 2002, not Moi, Kibaki, Uhuru Kenyatta aliona hey, baridi hapana, mimi siwezani nao. Very fast akaingia kwa serikali. Kwa hivyo naambia Jeremiah Kioni, keep it up. You are a very very good example. Unafundisha Wakikuyu wengine kwamba sio lazima ukuwe opposition. Look at it this way. Kwani watu kama Babu Owino, mtu ambaye hajai kanyaga State House hizo miaka zote, kwani yeye ni maskini? Au ma MP wote wa opposition, mimi sioni kama ni maskini. Kwa hivyo sio lazima Wakikuyu wengi mujifunze kulive ama kutosheka tu na kiwango ile ambayo Mungu amekupangia. Sio lazima serikali ndio upate matenda na vitu kama hizo.
Tenda.
Alafu kati ya Kiswahili na Kizungu ungependa kunifunza lugha gani?
Kiswahili juu matenda hakuna kwa Kiswahili.
Nimeona CDF wetu mgeni mpya anaitwa Kahariri akishikwa mkono kama mtoto mdogo ati avuke barabara, avuke maji. Maji kidogo hata ifuniki kiatu, hata ifiki ijapanda juu kiwango ya kufunika kiatu. Ati general anashikwa hii pande na ile pande ingine avuke, ati anaogopa. Na general ulikuwa komanda wa Navy. Komanda wa Navy, unaogopaje maji kidogo hivyo? Alafu huyu ndio tunapatiwa ati anatuongoza, atatuongoza kwa vita. Mi najua kama wewe ni CDF unafaa kukuwa komando, kwa sababu wewe ndio mkubwa hata akina Recce Squad, hao ni watu ambao wako chini yako. Sasa inakuwaje komanda mzima wa CDF Aibu ambaye kazi yake alingoja tu CDF mwenye ako pale on merit akufe ndio yeye aqualify. Ni kama inanikumbusha Waititu akiambia deputy wake akiwa governor kwamba deputy, wewe tulia, kazi ya deputy ni kungoja governor akufe. Na hivyo ndo tunaona CDF Kahariri yeye amengoja, amekesha mpaka amefast ili Ogolla akufe ndio yeye afanye nini, apate angalau nafasi. Kwa hivyo sababu based on merit hakuna ule jamaa hata mimi naweza mtandika bwana, venye mimi nilimuona ule jamaa yeye na Ruto na GASHAGWA wakikuja, mimi nawachapa mpaka wanaenda wanaita mama yao bwana. Huyo jamaa ati tuongoza kwa vita Tanzania, Uganda, sio wanatudharau design gani bana? Hiyo ni ujinga na hatutaki ujinga kama hiyo. Tunataka tutafutiwe komanda mwingine ambaye anastahili, ambaye ako na uwezo, ambaye ni komando, ndiye achukue hiyo kiti. Ile ng'ombe hapo hapana, hiyo si tumepeanwa. Tumepeanwa very very fast. Halafu napatia mtu mwingine anaitwa Ruto onyo. Tumeona uko na shida sana na watu ambao wanaitwa Ogolla. Huyo Ogolla mwingine amekuwa assassinated, General Ogolla.
Alafu kuna Ogola mwingine anaitwa Profesa Ogolla, Profesa Fred Ogola ambaye pia mara kwa mara anatutembelea hapa bunge.